Biblia yangu. Mchungaji, umerudi na Biblia yangu tena?
I'm sorry.
Asante.
Mungu akubariki mambo mengi.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Asante sana wachungaji, asante sana mzee, umetuombea. Twende moja kwa moja maana tumekwisha kupata kuombewa. Na nikushukuru kwa kuja leo. Siku ya ngapi leo? Siku ya tatu? Ya nne. Tuna leo, kesho Alhamisi, Ijumaa na Jumapili. Na tunataka tuokoe wakati kwa kadri inavyowezekana kwa sababu kitabu kina sura 22. Uzuri sio kila sura unakaa sana. Na jana tulitazama Bwana Yesu akikabidhiwa kitabu kile cha kuipiga dunia. Tuko pamoja? Na mandhari ya mbinguni inaonyesha na matokeo ya kule kukabidhiwa kile kitabu, jinsi walio mbinguni na duniani na chini ya nchi walivyomsujudu na kumsifu kwamba amestahili kukipokea hicho kitabu. Kukipokea hicho kitabu maana yake ni kupokea mamlaka ya kuipiga dunia. Ni kupokea mamlaka ya kuihukumu dunia. Na utakumbuka kuna kitu kimoja tulikisoma pale, lakini hatukukiangalia, hatukucomment kwenye hilo. Ni jambo ambalo napenda nivute usikivu wako hapo kwenye sura ile ya 5 tunapoingia sura ya 6. Mstari ule wa 8 anasema, sura ya 5, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa nini? Manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nataka nivute usikivu wako hapa. Kama tulivyosema jana, mapigo haya yako ya aina kubwa tatu, au tuseme ya awamu, niseme awamu tatu. Awamu tatu. Aina ni mbili, awamu ni tatu. Awamu ya kwanza inaitwa mapigo ya muhuri. Anavunja muhuri, mapigo yanatokea. Muhuri ya kile kitabu anakifungua kwa lugha nyingine. Awamu ya pili ni mapigo ya baragumu, yani tarumbeta. Malaika anapiga tarumbeta na mapigo fulani yanatokea duniani. Na awamu ya tatu ni mapigo yanaitwa kwenye Biblia yako ya Kiswahili vitasa. Actually ni bowl, kama bakuli. Vinamiminwa kitu kama kutoka kwenye bakuli na malaika, na vitu vinatokea duniani. Na kila awamu inayofuata inakuwa kali kuliko ya kwanza. Kwa maana kama tulivyosema, kipindi cha dhiki ni kipindi cha dunia kupigwa kwa sababu ya maovu yake. Na yale yanayotokea katika kipindi kile cha dhiki, sio hayo tu yanasababisha dunia ipigwe, ila yale yanayotokea kwenye kipindi cha dhiki yanajaza kipimo cha ghadhabu ya Mungu kwa maovu ya kipindi chote cha dunia kuweko. Hiyo ndio kitu ambacho unahitaji kuelewa. Ni kipimo, kikombe cha ghadhabu ya Mungu kinakuwa kimejaa kwa vipindi vyote vya dunia. Kwa dunia ya kizazi kile inapigwa kwa mapigo ya dunia, maovu ya dunia yote. Isaya anasema akitabiri kuhusu siku zile dunia hebu tusome pale tupate picha kamili. Ni Isaya 24. Nataka kuzungumzia background ya haya tunayokwenda kuangalia leo. Mstari wa 20, mstari wa 19 na 20, Isaya 24 anasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka isiinuke tena.
Tena itakuwa katika siku hiyo. Ukikutana na maneno siku hiyo, maana yake kipindi hicho. Tuko pamoja? Katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia, nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanywavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza, na baada ya muda wa siku nyingi watajiliwa. Ndipo mwezi utatahayari na jua litaona haya, kwa kuwa Bwana wa majeshi atatawala katika mlima wa Sayuni na katika Yerusalemu mbele ya wazee wake kwa utukufu. Maneno haya yanazungumzia habari za kipindi cha dhiki na jinsi yanavyohitimishwa na Bwana mwenyewe kuja duniani na kutawala mbele ya wazee wake kwa utukufu. Wapi? Pale Yerusalemu, kutawala dunia nzima. Tuko pamoja? Lakini nilichotaka uone hapa ni kwamba kumbe kile kipindi cha dhiki kinafika kwa sababu dunia inakuwa imelemewa na dhambi zake. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo, ili upate picha kamili, pia twende hapo sura ya 15. Bwana anafanya agano na Ibrahim, anamwambia ya kwamba katika uzao wake sio tu ulimwengu atawapa nchi ile, lakini pia baraka za dunia zitamfikia kupitia kwa uzao wake. Lakini anamwambia mstari wa 12 sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu na giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakalo watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Sikiliza mstari wa 16. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Wakati huu Mungu anasema na Ibrahim, Isaka hajazaliwa. Amezaliwa Ishmael. Isaka hajazaliwa. Actually hata Ishmael mwenyewe unamwona anaandaliwa katika sura ya 16. Bado hajazaliwa hata yeye. Lakini Mungu anamwambia, nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi. Na anamwambia uzao wako, na hapo ana maana ya uzao utakaokuja kupitia kwa Isaka ambaye hayupo. Uzao wa Isaka utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Na unakumbuka Isaka aliwazaa wale Esau na Yakobo, si ndio? Na Yakobo ndiye aliyekwenda Misri, nchi ya ugeni, wakati ule wa njaa, na wakakaa kule. Hapa anasema watakaa miaka 400. Walikaa kama miaka 430 Misri, wakawa wengi mpaka wakawa taifa. Alafu anasema kizazi cha nne cha hao watu kitarudi hapa. Hapa wapi? Kanaani, ambako ndo Ibrahim yupo wakati anapoambiwa. Tuko pamoja? Alafu anatoa siri muhimu sana kinabii pale. Kwa nini kizazi cha nne? Anasema kwa sababu haujatimia uovu wa Waamori bado. Katika ile nchi ya Kanaani kulikuwa na kawa makabila kadha wa kadha, mmojawapo ni Waamori, Wakanaani, Wayebusi, Waperizi na kadhalika. Anaposema uovu wao haujatimia, anamaanisha kwamba dhambi zao hazijafikia mahali pa kustahili kuondoshwa, kupigwa na kutolewa kwenye nchi ile, kutemwa na nchi ile. Lakini Mungu anaforesee, anatazama mbele, anaona miaka 400 ijayo, miaka 400 hao watu kukaa kule, uovu wa watu hawa utakuwa mwingi kiasi ambacho watatakiwa kutolewa kwenye hii nchi. Na nani atawatoa? Nitawatoa Israeli Misri, waje wawafukuze, wawaue. Tuko pamoja? Kuna kitu kinachoita kipimo cha Mungu. Hata mapigo ya Sodoma na Gomora, Ukiangalia maandiko anasema, Mungu anasema na Ibrahim akamwambia, kwa kuwa dhambi za Sodoma zimezidi sana. Alafu akasema na kilio chao kimenifikiria, nimeshuka nione kama hivyo ndivyo au sio. Kilio, dhambi huweza kulia mbele za Mungu na zika attract ghadhabu ya Mungu. Na Mungu ndiye anayejua hicho kipimo kwamba inafika wapi sasa inapigwa. Ni vizuri kufahamu maovu yatendwayo duniani na mtu mmoja mmoja na tawala za dunia na serikali za dunia, hata kama unaona unapata mapigo mara mbili, mara moja, mbili, tatu pale, huwa ni kwa kiwango kidogo tu. Vyote vinajaza kipimo cha hukumu ya dunia. Na kabla Kristo hajaja kutawala duniani hapa, unajua ni vizuri kufahamu kwamba Mungu ni Mungu wa hukumu. Tuko pamoja? Ndugu zangu, Mungu ni Mungu wa hukumu. Ndiyo, huyu ni Mungu mwema sana, ni wa huruma, lakini yeye ni Mungu wa judgment. Na ni Mungu mwenye vipimo vyake yeye. Vikijaa atapiga. Sasa katika kitabu cha Ufunuo tunaona dunia ikipigwa, kwa sababu kipimo chake tangu zamani kinakuwa kimestahili kupigwa. Tuko pamoja? Na unaona mapigo haya, ndio maana nilisoma ile maombi ya andiko linalosema kabla ya mapigo yale, alipofungua kile kitabu. Kile kitabu ni cha hukumu. Anapofungua hukumu zinatekelezwa. Lakini kitabu kile cha hukumu kinakuja pamoja na maombi ya watakatifu. Maanake katika hukumu kumbuka nini? Rehema. Na utaona awamu ya kwanza ya mapigo, maombi yanaonekana yanatolewa mbele za Mungu kama uvumba. Unajua, sijui kama unajua, maombi yetu yanakwenda mbinguni kama kitu halisi. Tuko pamoja? Maombi yetu, kuomba sio kupiga simu kama wengine wanavyofikiri. Kuomba ni kwenda kabisa hapo alipo Mungu na kuzungumza naye. Unasema lakini mbona tuko hapa? Yeah, tuko hapa, lakini imani zetu zinaingia kabisa mbinguni. Ndio maana maandiko yanasema na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kiti cha neema kiko wapi? Mbinguni. Na Biblia inazungumzia kuomba kama kumkaribia Mungu. Lakini wewe uko hapa mbele za Mungu, maombi yako yanafika kama kitu halisi, kinatolewa mbele za Mungu kama kitu halisi. Hata sadaka zetu unazitoa hapa, lakini Paulo anatuambia kwamba zinakuwa harufu ya manukato. Wafilipi walitoa sadaka ya umisheni, na Paulo akaita sadaka ile akaita harufu ya manukato, sadaka impendezayo Mungu. Inakwenda mbele za Mungu ikiwa kitu halisi. Tuko pamoja? Sasa awamu ya kwanza unaona maombi yanafanyika. Awamu ya pili, mapigo ya baragumu, utaona maombi yanafanyika. Lakini mapigo yana intensify, yanakuwa mazito zaidi. Awamu ya tatu, mapigo ya baragumu, huoni maombi yakifanyika. Kwa nini? Kwa sababu amewapiga kwa kiwango kidogo, akawapa nafasi ya kutubu. Akawapiga kiwango kikubwa tena zaidi, akawapa nafasi ya kutubu. Nafasi hatua ya mwisho sasa, maandiko yanasema mapigo hayo, katika mapigo hayo ya mwisho, ghadhabu ya Mungu imetimizwa. Kile kikombe cha ghadhabu ya Mungu kinamiminwa, na ndio zile siku nzito kabisa za dhiki kuu. Hata kuletwa kwa mpinga Kristo na kuruhusiwa mashetani kuja duniani kutesa watu ni sehemu ya ghadhabu hiyo. Kuna watu wanatuambia, mnasema dhiki kuu, dhiki kuu, mbona dhiki zimeshatokea nyingi, watu wamekatwa vichwa, watu wamechomwa moto, wamefanya, utafanya nini kikubwa zaidi? Maandiko yanasema iko dhiki mbaya ambayo haijawahi kuwapo tangu mwanzo wa kuwepo dunia mpaka wakati huo. Sikiliza, watu wanaweza kutesa wenzao na mateso yakawa makubwa sana kama Nero alivyofanya na kuwatupa kwenye uwanja wenye wanyama wenye hasira wakawararua. Lakini kama wanadamu wanaweza kutesa watu hivi, vipi shetani mwenyewe? Ndicho kitu ambacho kinatokea kwenye kile kipindi cha dhiki. Maombi ya watakatifu yanaleta ahueni, lakini it's just for a moment, ni kwa kipindi tu. Baada ya kupokea kile kitabu, rudi kwenye Mwanzo, Ufunuo sura ya 6 sasa. Tunaanza kuona matokeo ya kile kitabu cha hukumu. Na ninaposema kitabu cha hukumu, usifikiri ni ile hukumu ya mwisho. Ni hukumu katika kipindi cha dhiki.
Mbingu ndizo zenye mamlaka na matukio ya kipindi cha dhiki. Kwa hiyo anasema mstari wa kwanza sura ya 6. Kisha nikaona hapo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba. So nakumbuka kitabu kilikuwa kimetiwa mihuri saba, sio? Nikasikia mmoja wa wale wazee wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona anatazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Muhuri ya kwanza inamfunua huyu ambaye amepanda farasi mweupe. Na kwa sababu amenenwa amepanda farasi mweupe, na tena akanenwa akishinda apate kushinda, wengine wamefikiri ni Yesu. Sio Yesu. Huyu ni kuibuka, ni kuondokea, ni kutokea kwa mpinga Kristo. Tuko pamoja? Anakuja na farasi mweupe kwa sababu mwanzoni atakuja kama mtu wa amani. Lakini angalia alichonacho kinywani, mkononi mwake. Amepewa nini? Ana uta. Uta ni nini? Upinde. Maanake ni mtu wa vita huyu. Anakuja na farasi mweupe, lakini kwa kweli ni mtu wa vita huyu. Lakini pia ni mfalme, ndio maana anasema akapewa taji. Huyu ni mfalme, ni mtawala. Ndio kuondokea kwa mpinga Kristo kwa hatua za awali. Na unaona anakuja kwa sababu kuna sauti imetoka kule mbinguni inasema njoo. Kwa lugha nyingine, mbingu ndio zinamruhusu, ndizo zinazotawala mambo haya. Aha. Na alipofungua muhuri ya pili, nikasikia yule mwenye uhai wa pili akisema njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Unachokiona hapa kwenye ulimwengu wa roho ni kitu halisi. Unaposikia akatoka, kweli kwenye ulimwengu wa roho anatoka kabisa yule roho na yule mtawala wenye kufanya mambo hayo. Huyu anayekuja amepanda farasi mweupe, nyuma yake ana jeshi. Tuko pamoja? Na yeye anaonekana kusababisha vita duniani. Kwanza kunatokea mpinga Kristo, na kama nitakavyokuonyesha sio mpinga Kristo tu mmoja, mmoja mkuu, lakini ana wenzake kila mahali. Tuko pamoja? Alafu anatokea huyu mwenye kusababisha amani kuondoka katika nchi na vita vipiganwe kwa wingi. Ukisoma Daniel sura ya 11 kuanzia mstari wa 36 utaona mpinga Kristo atakapokuja atapigana vita vingi mno. Dunia itapinduliwa kama vile trakta inavyopindua udongo inapolima. Alipofungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule watatu mwenye uhai akisema njoo. Nikaona anatazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyadhuru mafuta wala divai. Maana yake nini? Njaa. Ametokea mpinga Kristo, alafu kukatokea vita. Bado ni hatua ya kwanza, bado sio dhiki, yani miaka mitatu ile ya kwanza kama tutakavyoona. Alafu baada ya hapo njaa, tena njaa katika vitu muhimu, mafuta na divai huwa vinawakilisha vitu vya anasa. Nakumbuka hata Daniel alifunga mfungo wa siku 21, mfungo nusu. Akasema sikujipaka mafuta kabisa wala sikula chakula kitamu, si ndio? Na hapa kunatokea njaa. Muhuri ya nne inaleta nini? Na alipofungua muhuri ya nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema njoo. Nikaona anatazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu akafuatana naye. Kwa lugha nyingine ni suala la ni roho, huyu mkuu wa roho za kuua ambaye naye ana jeshi nyuma yake, anasababisha watu wengi kufa, lakini hawafi wakaenda mbinguni. Wanapokelewa na nani? Kuzimu. Unaposema kuzimu wakafuatana naye, ana personify mahali panapoitwa kuzimu, kama vile kuzimu ni mtu. So unajua roho inayotoka kuzimu pia huitwa kuzimu.
au ile yenye lengo la kupeleka kuzimu, nayo ni kuzimu. Nao wanauaje? Anasema nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Kwa lugha nyingine, muhuri ya nne ni matokeo ya muhuri ya pili na ya tatu. Muhuri ya pili inaleta vita, muhuri ya tatu inaleta njaa. Lakini mahali penye vita pia pana mlipuko wa magonjwa. Lakini mahali penye vita watu pia hukimbia huko na huko, si ndio? Kwa hiyo na hayawani wa nchi wanawakamata. Kwa ni matokeo ya vitu hivi hapa vinavyoonekana. Lakini muhuri ya tano inatuonyesha baadhi ya watu, na hapa ni muhimu sana kufahamu, baadhi ya watu ambao wao walipouawa hawakwenda kuzimu, walikwenda mbinguni. Na hii ina introduce wazo ambalo tunaliona vizuri sana kwenye sura ya 7 na sura ya 14 na 15, ya kwamba kanisa litakuwa limeondoka ndio, lakini kuna watu wataokoka kwenye kipindi cha dhiki. Hapa huwa naulizwa mara nyingi, sasa mchungaji, kama watu wataondoka, kama watu wataokoka kipindi cha dhiki, nani atawahubiri na sisi tutakuwa tumeshaondoka? Unaweza kujibu hilo swali? Kwanza, kuna watu ambao wameshahubiriwa sasa na hawajaokoka, lakini wanajua wokovu na wanajua unaokokaje. Ni kweli au sio kweli? Wanajua. Kutakapotokea kunyakuliwa kwa kanisa, wapo watakaojua ni nini kimetokea na watamjia Yesu. Unasema lakini hakuna mtu atakayekuwa amewaongoza sala ya toba. Hayo ni mazoelea ya kidini. Kufikiri kwamba ili uokoke ni lazima mtu akwambie sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako, futa jina lako kwenye kitabu. Hivi unajua kuna watu ambao walijiombea sala ya toba wenyewe na wakaokoka. Mmoja wapo ni mimi. Mimi nilikwenda kwenye mkutano wa Mzee Kiwia pale Arusha. Siku ile ya kwanza nilikuwa nataka sana kuokoka, lakini nilikuwa naogopa watu, maana nilikuwa Mluteri mzuri sana na mwenye familia ambayo ni shina kubwa la Kiluteri kijijini. Babu yangu ndiye alikuwa mwanzilishi wa dhehebu ile ile pale, ndiye mwinjilisti wa kwanza. Kwa hiyo aliposema wanaotaka kuokoka, nikanyosha mikono. Sasa njoo huku mbele, wataniona. Nikaogopa. Wakaenda wengine, mimi nikaona haya. Nikasema okay, wanapoongoza sala ya toba kule na mimi nitaombea hapa. Kwa hiyo nikafunga macho ili niombe, lakini ilikuwa nimekaa na mtu aliyeokoka kushoto. Sasa tunajua watu waliookoka. Tunaanza kuomba tu, nikasikia shaka. Nikashtuka. Nikamshangaa. By the time namaliza kumshangaa, sala ya toba imeisha. Ndio maana tunasema kwenye mikutano ya Injili tuwe na hekima. Kuna mambo ya kufanya mbele ya walioamini na mambo ya kufanya mbele ya wasioamini. Tuko pamoja? Nikaenda nyumbani sikuokoka, kesho yake sikurudi. Ilikuwa ni Ijumaa. Kesho yake Jumamosi sikurudi. Jumapili nikaja. Sasa nimeshamuuliza Mzee Kiwia kwa nini siku hiyo kuita watu. Anasema pengine siku hiyo nilikuwa low. Siku ile hakuita watu kuokoka. And I was ready. Akawaita waliokwisha kuokoka waje mbele ili awaombee. Waliookoka kwenye mkutano wiki nzima waje. Akasema mbona sisi sasa itakuwaje sisi? Akafunga macho, nakumbuka kabisa alifunga macho ili awaombee, alafu akafungua tena akasema na ninyi ukuombeni lolote mtakalo. Nikalikamata lile. Nikasema sasa amesema tuombe lolote tutakalo. Nikafunga macho nikasema, Mungu, swala ya kutubu kuokoka ilikuwa very simple. Mungu, kwa moyo wangu wote naomba uniondolee vitu vinavyonizuia nisiweze kuokoka. Nilijua nazuiwa na udini na hofu. Ndiyo ilikuwa sala yangu ya toba. Furaha ya ajabu ikaingia moyoni, amani ya ajabu ikaingia moyoni. Lakini baadaye shetani akanifuatafuata na kuniambia, lakini wewe ukwenda pale mbele. Nilikuwa na agano jipya yangu ya ile Gideon kule nyuma, nikakuta mahali wameandika uhakika wa aliyeokoka. Matendo Warumi 10:9-10. Nikasoma pale, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Shetani akaniambia hii iko huku nyuma, sio kweli. Nikasema oh, nitakuonyesha. Nikafungua huku katikati nikakuta ipo.
Nilifurahi sana, nikamuungama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mwenyewe. Kwa hiyo usiseme watu hawezi kuokoka eti kwa sababu kuna mtu alimwambia mnaja kwako. Hiyo ni mazoea yetu tu. Kuna watu wataokoka. Lakini usisahau akiokoka mmoja wawili ndio mhubiri wa wengine. Lakini usisahau sura ya 11 tuna mashahidi ambao watakuwa pale Yerusalem wakitoa unabii siku 1260, miaka mitatu na nusu. Tuko pamoja? Kwa wahubiri watakuwepo, na tena nikwambie wataokoka na sio wachache. Tuko pamoja? Tutalizungumza zaidi kwenye sura ya 7. Lakini hawa ni watu wanauawa kwa sababu ya kuokoka kwao. Tunawaona kwenye muhuri ya 5 mstari wa 9 pale. Na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Hawa ni watu wameuawa kwa sababu ya neno la Mungu na ushuhuda waliokuwa nao. Ndio maana nakwambia wakiokoka wachache watahubiri wengine. Na katika kipindi cha dhiki, hata ukishika Biblia tu wewe inakutosha kuuawa. Wanauawa kwa sababu ya ushuhuda wao. Na hawa wanaambiwa bado hesabu haijatimia. Ni principle ile ile, uovu wao hawa wanaowaua haujatimia, ni mpaka miaka ile 7 iishe. Kwa nini wanasema hata lini kutokupatia haki damu yetu? Maana yake hukumu iwaangukie, na mpaka watakapopata hukumu ile ya mwisho, Yesu akarudi duniani pamoja na watakatifu walionyakuliwa miaka angalau 7 kabla, ndipo hawa nao wanafufuliwa, wanapokea mwili wa utukufu, wanatawala pamoja naye miaka 1000. Sisi tuko mbinguni na miili tayari, wao wako mbinguni bila miili. Unaona tofauti eh? Tuko pamoja? Tuko mbinguni tulionyakuliwa na miili ya utukufu, wao wako mbinguni ni nini? Roho. Hakusema roho zilizokatwa vichwa. Huwezi kukata roho kichwa, ni roho za waliokatwa vichwa. Miili ndio ilikatwa vichwa, iko kaburini. Wao kama roho wako wapi? Mbinguni. Ndio maana tunasema kufa ni mtu wa ndani kutoka kwenye mwili. Wa sita, na hapa nikwambie kitu kingine cha muhimu sana. Kwenye mapigo ya awamu ya kwanza na ya pili utaona mapigo 6. Ya 7 inafungulia awamu ya pili au awamu inayofuata. Kwa tunaona hapa 6, mtikisiko wa maumbile ya anga. Nami nikaona alipoifungua muhuri ya 6, palitokea tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo. Hivi vinavyoanguka ni meteorites, vipande vya nyota. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa. Unaposikia mbingu maana yake anga. Hivi tunazo mbingu ngapi? Tuna mbingu ngapi jamani? Kibiblia tuna mbingu 3. Wacha wale wanaotuambia 7 au zile za kijiografia unazosema 7, hizo stratosphere na nini, hizo ni bado ni ulimwengu huu, ni mbingu hii ambayo unaiona hapa. Lakini kibiblia ziko 3. Unakumbuka Paulo alisema alichukuliwa mpaka mbingu ya ngapi? Ya 3. Alafu anaita hiyo mbingu peponi, yani huko kwa Mungu kwenyewe. Biblia inatufundisha kwamba anga la kwanza hili linaitwa mbingu. Ndio maana aliumba ndege waruke katika anga la mbingu, si ndio? Lakini aliweka mianga mikubwa mbinguni, akizungumzia habari za jua na mifumo yote ya sayari na mifumo mizima ya nyota. Lakini juu ya anga la pili ambako kuna sayari, kuna makundi ya nyota na kadhalika, ndiko juu yake kuna mbingu za mbingu. Maandiko yanaita mbingu za mbingu, makao ya Mungu wetu. Unaposikia mbingu zimeondolewa, sio zile, ni hizi hapa. Na kuondolewa kwake si kwamba zinahama, kwamba zinakupotea. Kupotea ni mpaka wakati wa hukumu ya mwisho. Ila kinachofanyika ni kwamba Mungu anafunua macho ya watu, yanaona kama mbingu zimeondoka. Mfano wa kibiblia ni huu.
Kwa habari ya Yesu alipokuwa anabatizwa anatoka kwenye maji, maandiko yanasema akaona mbingu zimefanya nini? Lakini ni yeye aliona, wengine waliona mbingu zimefunuka? Hapana. Stefano alikuwa yuko kwenye trial akihukumiwa na lile baraza. Akasemaje? Naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Wao waliona. Je, mbingu zilifunuka au zilikuwepo? Zilikuwepo. Na watu wengine, hata watu wengine wanapoondoka, watu watakatifu wengine wanapoondoka duniani, huwa wanaona huko wanakokwenda kabla hawajaondoka kwenye mwili, na wanasema. Mmoja alisema, naona pale imeondoka, yani anaona kama pale imeondoka. Wengine wakiangalia wanaona siliko pale pale. Lakini ameona pale imeondoka, alafu anaona malaika wanashuka kuja kumpokea. Mmoja alisema, zima taa. Huyo alikuwa anamwangalia mgonjwa akiwa mgonjwa, akasema, taa hazijawashwa. Akasema mwanga mkali sana. Baadaye akagundua kumbe sio mwanga huu, ni mwanga wa utukufu wa Mungu, na ni yeye tu anaona. Akaanza kusema hao wanaowaona, akaondoka. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna wakati macho ya rohoni yanafumbuliwa, unaona. Na hapa mbingu zinatikiswa, ndio maana unaona vipande vya nyota vinaanguka. Maanake ni pigo, ni miongoni mwa ishara za siku za mwisho. Unakumbuka katika Yoeli alitabiri na Petro akanukuu nabii wake. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamwagia watu wote roho yangu na wana wenu na binti zenu watatabiri. Alafu mwisho anasema nitatoa ishara mbinguni na duniani, jua halitatoa mwanga wake na mwezi utakuwa damu na minara ya moshi. Vitu ndio hii sasa, ndio siku zile ambazo mambo yatatukia kwenye anga na katika dunia, majanga ambayo hayana mfano wake katika historia ya dunia. Luka anaandika anasema watu watakuwa wanavunjika moyo kwa hofu, kwa kutarajia, kwa kutazamia mambo yanayopata ulimwengu. Maana mbingu zitatikisika, bahari itatikisika, kila kitu kitakuwa kinasema tumefika mwisho, tumefika mwisho. Na matokeo ndiyo hayo. Anasema na wafalme, mstari wa 14, mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisima kikahamishwa kutoka mahali pake. Nimekuambia tofautisha hii na ile mbingu zinaondolewa mara ya mwisho wakati wa hukumu ya kiti kikubwa cheupe. Ile zinaondoka kweli, physically zinaondoka. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba na milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Unajua watu wanapenda kumwona Mungu, lakini akitokea wanaomba milima iwaangukie. Yaani maana wanapoona kumefunuliwa wanaona through mpaka kwa Mungu. Na mtu ambaye akiona kwa Mungu anafurahi ni mtu ambaye ameokoka tu, yule ambaye yuko tayari kumuona. Lakini ukikabiliana na uso wa Mungu na uko tayari kukutana naye, ni heri uliwe na simba, ni heri uangukiwe na milima. Na huo ndio utisho unaowatokea mpaka wanaona milima kuangukia ni heri zaidi. Huu ni muhuri ya sita. Tumesema ni awamu ya kwanza ya mapigo. Na naomba nikufanyie summary, nikuonyeshe jinsi ambavyo ni mwanzo wa kipindi cha dhiki. Wa kwanza kutokea ni Kristo, na kama nilivyokuambia watatokea wenzake wengi. Alafu kinachofuata ni nini? Vita, muhuri ya pili. Alafu kinachofuata nini? Njaa, si ndio? Sasa ukiwa na hilo, tuende kwenye Injili ya Yohana, ya Mathayo sura 24. Uone jinsi inavyo correspond na hiyo hapo. Sura 24. Wanafunzi walikuwa wamemuuliza Yesu, nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Anasema, Yesu akajibu, mstari wa 4, akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni nani? Kristo, nao watadanganya wengi. Na hii ndio kitu cha kwanza. Ndio maana nikwambia Kristo hatakuwa mmoja, atakuwa mpinga Kristo mkuu mmoja, Lakini akina Kristo wengi wanaoungana naye wa uongo. Ni ya kwanza, ina correspond na ule muhuri wa kwanza. Alafu anasema nanyi, mstari wa 6, nanyi mtasikia habari za nini? Za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme. Hiyo ni muhuri ya pili, vita na matetesi ya vita. Hiyo tunaiona kwenye Daniel 11 kuanzia mstari wa 36. Alafu anasema kutakuwa na nini? Njaa, alafu matetemeko ya nchi mahali mahali. Alafu anasema hayo yote ndio mwanzo wa nini? Utungu. Maana yake nini? Ndio ile dhiki. Unakumbuka kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 30, kipindi cha dhiki kuu kinaitwa tabu ya Yakobo, na anasema ni kama anauliza, je, wanawake, mwanamume aona utungu? Mbona basi naona wanaume wamegeuka rangi? Maana maumivu yatakuwa ni kama utungu mkali umshikavyo mwanamke. Na ndivyo maandiko yanavyofananisha kile kipindi. Yanaitwa mwanzo wa utungu. Wewe angalia hao makristo wa uongo, njaa, vita, matetemeko, bado yanaitwa mwanzo tu. Bado dhiki haija intensify vya kutosha. Na katika muhuri ya 6 tunaona anakamilisha hii awamu ya kwanza. Muhuri ya 7, utakumbuka nilisema kila pigo la 7 katika awamu hizi linafungulia awamu inayokuja. Tuko pamoja? Kwa maneno mengine, siku za pigo la 7 ndizo siku za awamu inayokuja. Au tuseme pigo la 7 ndilo awamu inayokuja, ijapokuwa na yenyewe ni mambo mengi sana. Na katikati ya mapigo ya awamu ya kwanza na ya 7, anatuonesha kwanza kitu kinachofanyika. Kuna interlude, kuna kitu kinachoingilia kati. Unajua hii ni kama picha, kwa mfano unavyoona picha, unavyoona kwa mfano igizo kwenye TV ambayo ina scenario nyingi mbalimbali. Anakuonesha kinachotokea kwa watu fulani, alafu anawaacha kwanza, anakuonesha kinachotokea mahali pengine, alafu baadaye atakurudia tena, si ndio? Sasa hapa Yohana anaonesha kitu kinachofanyika mbinguni ambacho kinakuwa ni maandalizi, ni nini kinaendelea mbinguni kabla ya sehemu ile kabla ya ile awamu ya pili kupigana. Ndio sura ya 7 anatuambia baada ya hayo. Baada ya hayo yapi? Sasa baada ya mapigo yale ya mihuri 7, kufunguliwa zile mihuri 7. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akiwapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Na hawa wanaotiwa muhuri, ni vizuri kufahamu kwamba Israel wana role, wana wajibu wa tofauti kabisa, nafasi ya tofauti kabisa katika kipindi cha dhiki kuu. Hawa ni mabaki kati ya Israel watakao kuwa wametiwa muhuri, lakini sio wote. Anasema nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri, wa kabila ya Ruben 12,000, wa kabila ya Gadi 12,000, wa kabila ya Asheri 12,000, wa kabila ya Naftali 12,000, wa kabila ya Manase 12,000, wa kabila ya Simeon 12,000, wa kabila ya Lawi 12,000, wa kabila ya Isakari 12,000, wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, na wa kabila ya Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri. Hawa wanatiwa muhuri, muhuri ambayo wewe na mimi hatuwezi kuiona tungekuwepo. Muhuri ambayo inawalinda na baadhi ya mapigo. Hawa watapita, wako kwenye kipindi cha dhiki kuu, wanateswa, kuna mambo makubwa wanayokutana nayo, ndio maana unaona wengine wameuawa wako mbinguni. Lakini kuna aina ya mapigo ambayo haitawapata. Tuko pamoja? Hello? Anasema baada ya hayo, hao ni Waisraeli. Sasa tuangalie upande wa mataifa. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na Na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu wakisema, amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa wametoka waliovikwa mavazi meupe ni akina nani, nao wametoka wapi? Ambao tumesikia ni mkutano mkuu ambao hapana mtu awezaye kufanya nini? Kuhesabu. Ndio maana nilikwambia wako watu wataokoka kwenye kipindi cha dhiki baada ya sisi kuondoka. Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hawa ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu. Kwa lugha nyingine, wameuawa. Wametoka duniani hali wameuawa. Nafikiria watu wameuawa, lakini wanaonekana ni mkutano mkuu kiasi ambacho kuwahesabu haiwezekani. Kwa maneno mengine, watauawa sana. Tuko pamoja? Kuna watu wanaotuambia mbinguni kule wanaenda tu 144,000, sisi wengine tutatawala hapa duniani. Umeshawahi kusikia? Waambie wasomee mstari huu kuanzia wa 6 hapa, wa 9 hapa. Hawa ni watu wa mataifa, watu wa kila lugha, jamaa, taifa. Unakumbuka ule mstari wa 9 pale? Watu wa kila taifa, kabila, jamaa na lugha duniani. Na hawa ni wale wa dhiki tu. Wacha sisi wengine ambao tulikuwa tumeshachaguliwa kabla ya hapo. Anasema nao hawa watu, mstari wa 14 pale B, nao wamefua mavazi yao na kufanya meupe katika damu yao wenyewe? No, katika damu ya mwana kondoo. Hata mimi nilisemaga zamani bila kujua, nilipokea tu, nilimeza kama wengine walivyokuwa wanameza. Siku hiyo utaokoka kwa damu yako mwenyewe? Hapana. Hakuna anayeokoka kwa damu yake mwenyewe. Watu wote huokoka kwa damu ya nani? Ukisema unaokoka kwa damu yako mwenyewe, maana yake ni kwamba wewe unakuwa mwokozi wako, umuhitaji Yesu. Na kama kuna uwezekano wa mtu kujiokoa mwenyewe, basi Yesu amekuja bure. Lakini unasema mchungaji, lakini wameuawa, si unaona wamekatwakatwa? Ndio, hawakuteswa kwa ili waokoke, wameteswa kwa kuwa wameshaokoka. Unanielewa? Yaani kuokoka kwao ndio sababu ya kufanya nini? Lakini hawateswi ili waokoke. Hapana. Wote hawa wanatoka katika dhiki ile, na wamefanya mavazi yao meupe kwa damu ya nani jamani? Ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kile kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari wa iliyo yote. Kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi ya maji yenye uhai, na Mungu atafuta machozi yote katika macho yao. Unajua kwa nini hii iko hapa? Hii iko hapa kuwatia moyo wale watu wanaookoka siku zile. Inatuhusu sisi ndio kujua yanayofuata baadaye. Lakini hii kwa wewe fikiri kwa mfano sisi ndio tuko kwenye kipindi cha dhiki. Kanisa limeshanyakuliwa. Ukikutana naye maneno hayatakutia moyo. Unajua hata ukifa unaenda wapi? Na hali yako ni hii. Lakini unaweza kusema, mchungaji, umesahau nabii alisema siku hizo neno la Mungu litakuwa halipo. Hata Biblia ukisoma itakuwa imeondolewa nguvu yake. Hayo ni maneno tu tulisemaga zamani katika kutokujua kwetu. Na ngoja nikukumbushe, huyu ni nabii aliyesema maneno haya. Ni nabii Amos. Kwa hiyo fungua Amos sura ya 8. Ni kuonesha huo nabii ambao wakati mwingine tumeufasiri kwa makosa kwamba kipindi cha dhiki kutakuwa na njaa ya neno la Mungu. Anasema hivi.
Mstari wa 11 mpaka mstari wa 12, Amos sura ya 8. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga kutoka bahari hata bahari, na kutoka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Nao watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, na hao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema, kama aishivyo Mungu wako, e Dani, na kama iishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke tena. Anazungumza nini hapa? Anazungumza habari, alikuwa anatabiri hapa nabii huyu, kipindi ambacho kutakosekana nabii kabisa kati ya Israeli. Na hii ilikuwa ni hukumu yao kwa sababu waliwakataa manabii. Walikataa kusikia wasemavyo manabii kwa vipindi vingi sana. Lakini sasa anasema zitakuja siku watataka neno la Bwana. Neno lipi? Ni neno la nabii la wakati. Israel walikuwa wanaongozwa na neno la nabii la wakati. Hawapigani vita mpaka waulize kwa Bwana. Kukitokea njaa wanauliza kwa Bwana. Kulikopa na kuuliza kwa Bwana kwa njia ya Urim na Thummim. Wangapi wanafahamu Urim na Thummim? Hivi ni vitu vinavaa, walikuwa wanavaa, anauliza. Kwa mfano, anasema kama unataka tukapigane, Urim itoke. Urim inacheza. Ni kitu chenye vifuko vyenye mawe mawe fulani, vinacheza kile ambacho ni upande amesema yeye. Tuko pamoja? Umeshasoma kwenye maandiko, kwa mfano, wakapitisha kabila kwa kabila mbele ya Yoshua, kabila fulani ikatolewa, si ndio? Wakati ule wa Akani. Na sio mara moja vitu kama hivi vimefanyika. Ulifikiri ilikuwa inatolewaje? Ni kwa njia ya Urim na Thummim. Hiyo ni namna moja Mungu alikuwa anasema. Namna nyingine ni ufunuo, nabii anawaambia. Walikuwa wanasema twende kwa nabii tukaulize kwa nani? Kwa Bwana, au muonaji kama walivyokuwa wanaita. Ndio maana na ilikuwa ni muhimu sana kiasi ambacho kama huna hayo maongozi huko gizani kwa taifa lile na kwa wakati ule. Ndio maana Sauli alipoona Mungu hamjibu kwa Urim wala Thummim wala kwa nabii wala kwa yeyote, alikuwa desperate mpaka akaenda kwa mchawi yule wa Endori. Si unakumbuka? Maana unahitaji hiyo sasa ufanyeje? Hujui cha kufanya. Siku za Samueli, katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 tunasoma hivi. Mstari wa kwanza pale. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwaje? Adimu siku zile. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Unajua kwa nini hapakuwa na mafunuo dhahiri? Hakukuwa na nabii. Na hapa ndipo Samueli anainukia sasa, ambaye ndiyo muonaji. Tangu mtoto ndipo Bwana anaanza kujidhihirisha kwake. Tuko pamoja? Kwa unaposikia njaa ya neno la Bwana ilikuwa ni hiyo, na huo ni unabii uliotimizwa baada ya Malaki nabii wa mwisho. Kukatokea kipindi cha miaka 400 Israel hakuna nabii. Katika historia ya taifa lile hakukuwahi kuwepo na kitu kama hicho. Tangu limekuwa taifa lile likatoka Misri alipowatoa Musa, hakukuwahi kuwepo na kipindi cha miaka hiyo yote hakuna nabii. Hata kipindi kibaya cha waamuzi kulikuwa na nabii. Hata kipindi cha wafalme waovu kulikuwa na nabii. Lakini katika kipindi kile ni miaka 400 ni mingi sana ndugu zangu. Hawana mafunuo, maneno ya wakati huo ya nabii. Mpaka alipozuka mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Tuko pamoja? Ndicho kipindi, na ndio moja ya sababu vile vitabu vya Apocrypha, wangapi wanafahamu vitabu vya Apocrypha? So unajua kuna Biblia zile za Wakatoliki zina vitabu vinginevyo ambavyo sisi hatuna. Biblia yetu ina vitabu vingapi? 66. Nenda angalia ile Biblia ya Wakatoliki kuna vitabu zaidi. Hekima ya nani sijui Ibn Sira, Makabayo wa kwanza na wa pili, vitu kama hivi. Vile vitabu vimeandikwa katika kipindi ambacho Mungu alikuwa amesema hakutakuwepo na mafunuo. Na ndio maana ni sababu moja Vile vitabu sio vitabu ambavyo tunasema neno la Mungu. Hata kama historia yake nyingine ni ya kweli, lakini sio neno la Mungu, ni historia kama historia zote zingine, na zilikuwa na makosa mengine mengi. Na hapa anaposema ya kwamba kwenye merudi kwa Ufunuo, anaposema habari za watu wengi kuokoka, ndiyo maana yake kutoka kwa neno la Bwana. Wengine wanasema siku hizo Roho Mtakatifu atakuwa ameondoka, anaondoka na kanisa. Hapana, atakuwepo. Ni ule unabii wa Yoeli unaotabiri habari za kumwaga Roho Mtakatifu juu ya dunia. Usome vizuri, unaendelea mpaka mwisho pale Yesu anapokuja kushuka duniani kutimiza kuanzisha miaka 1000 hapa duniani. Ndio maana anasema kutakuwepo na ishara wapi? Mbinguni. Jua na mwezi ni ishara zinazotokea kwenye kipindi cha dhiki, na zote zimenenwa kama ni ishara za Roho Mtakatifu katika kipindi. Kipindi cha Roho Mtakatifu akiondoki kwa sababu kanisa limenyakuliwa. Hapana. Roho Mtakatifu atakuwepo. Na ndio maana unaona hata wale kwenye sura ya 10 tunasoma hapa, wale mizeituni wawili, wale maana yake ni wana wa mafuta, wana wa upako kwa lugha nyingine. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kwa hiyo wao wataokoka na ni wengi. Lakini kwa kusema hivi hatumaanishi uishi maisha legelege kwa sababu kutokupa na kuokoka wakati huo. Unaona kinachowatokea. Unaona huko kukatwa kwata kunakotokea. Lakini usisahau hawa ni watu wa kipindi hicho. Na kwa kweli unajua ukifeli mitihani una nafasi ya kurudia. Huu hapa ni mgumu sana kurudia. Kutokupa na kukata tamaa kukubwa sana kwa mtu ambaye alikuwa ameokoka alafu akashindwa kufikiri kwamba ataweza tena. Lakini pia kama tunavyosema tunapozungumzia swala la unyakuo wa kanisa, madhara ya kuachwa Yesu Roho Mtakatifu anapolitwaa kanisa na kulipeleka mbinguni, maana nguvu ya Roho Mtakatifu ndio ina transform ule mwili, ni mabaya sana. Unaweza ukaimagine ni watu wangapi watatoweka duniani ghafla? Ni wangapi? Ni mamilioni ya watu kutoka kila mahali, si ndio? Kanisa niambie, si ndio? Watu wengi watatoweka. Tanzania, Kenya, Uganda, Malaysia, wapi, everywhere. Unafikiri haitashtua dunia? Itashtua sana dunia. Sana. Na lazima vitu, mimi sina mashaka na hilo, vituo vya polisi vitafurika. Vyombo vya habari vya kila mahali vitasema hiyo ndio toka talk of the town kila mahali. Social media, magazeti, TV, kwamba watu wengi wametoweka na wengine watatoweka na kutoweka kwa kutasababisha ajali. Maana kama ni rubani, ndege anajikuta ghafla haina mtu. Kama ni dereva, ghafla ndege haina mtu. Gari haina mtu. Lakini haitachukua muda, watafahamu ni aina fulani ya watu wametoweka. Haitachukua muda. Maana kama kwenye nyumba wawili wameokoka dhidi ya watatu kwenye familia, si asubuhi unasema, nyie watu mbona, nyie vijana mbona amki leo? Kimya. Inafika saa 7, saa 8, labda wamefia huko, tuvunje. Unavunja, shuka zimelala vizuri lakini watu hawapo. Mtu yuko kitandani na mumewe au mkewe, anaamka asubuhi anakuta hayupo, anafikiri labda ameenda bafuni, hayupo bafuni na milango imefungwa kwa ndani. Dirishani amevunja, hapana. What happened? Ataacha kuripoti? Ataripoti. Na baada ya muda atagundulika tu. Huyu anasema kijana wangu yule mlokole, wako polisi wanazungumza. Yule kijana wangu mlokole katoweka na mlango umefungwa. Mwingine anasema mke wangu yule kila siku anaenda kwenye mkesha, nimeamka sijui ameenda wapi na milango imefungwa kwa ndani. Baada ya muda watajua tu, wewe umesema mke wako mlokole, wewe umesema yule kijana wako aliokoka. Watajua tu aina ya watu waliotoweka ni watu waliookoka. Everywhere, kila mahali itajulikana. Sasa fikiria, tunazungumza habari za wewe kuhakikisha mimi na wewe tunakuwepo kwenye unyakuo. Fikiri sasa, habari hiyo unaisikia wewe uliookoka umeachwa, Mungu apishe mbali. Unakimbia kwa mchungaji hayupo. Unakimbia kwa mzee yule hayupo. Kila mmoja unakutana na walio wasiookoka tu. Njoo bana, umepeleka wapi wenzako? Yule mlokole mwenzako tunamtafutia, njoo tusaidie. Ukisikia hivyo utajua haraka sana nini kimetokea.
Haraka sana utajua kilichotokea. Na sijui utaweka wapi uso mbele ya waandishi wa habari. Maana akija kukukuta huko wanasema tumesikia walokole wenzenu wameondoka, wamepotea tu. Nini kimetokea? Hiyo inaitwa unyakuo. Na wewe utanyakuliwa awamu ya pili. Utaweka wapi uso? Mimi nataka kuhakikisha nanyakuliwa. Basi. Watu wanalilia watu wao waliopotea, wewe unajililia kwamba umeachwa. Hapana. Hapana. Mungu apishe mbali. Mwambie jirani yako hakikisha unakuwepo. Sura ya 8. Hata alipoifungua muhuri ya 7, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Kwa nini hatujui, lakini tafsiri moja au mtazamo mmoja wanasema ni kwa sababu ya seriousness ya kitu kinachotokea. Nami nikawaona wale malaika 7 wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu 7. Nilikuambia pigo la 7 linafungulia awamu nyingine. Hii ni muhuri ya 7 inapigwa, inafunguliwa. Alafu matokeo ni nini? Malaika 7 wenye baragumu 7 wanatokea, si ndio? Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Hapa tena tunakumbuka awamu hii mpya ya mapigo inaanza na maombi tunayaona tena, si ndio? Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Na wale malaika 7 wenye baragumu 7 wakajifanya tayari ili wazipige. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Katika awamu ya kwanza ya mapigo ya muhuri tuliona robo ya nchi inauawa, na sio watu wachache. Sasa hivi tuko bilioni ngapi? Bilioni 8. Robo ni bilioni ngapi? Sasa fikiria bilioni 2 yote na wote wanapotea, ni kitu kidogo. Vita vya pili vya dunia viliua watu kama milioni 5. Sasa milioni 5 ni nini kwa bilioni 2? Na hiyo ni robo. Hapa sasa utaona kinachotokea ni theluthi, sio robo. Theluthi na robo ni kipi kikubwa? Ni kipi kikubwa? Ni theluthi. Maana kitu kimoja unakigawa mara 3, robo unakigawa mara 4, si ndio? Si ndio? Malaika wa kwanza akapiga baragumu. Unaona theluthi inapigwa, mstari wa 8. Malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari. Theluthi ya bahari ikawa damu. Sio ikawa nyekundu, ikawa damu. Ikawa nini? Ikawa damu. Wakafa theluthi ya viumbe vilivyoko baharini vyenye uhai. Theluthi ya merikebu, yani meli, zikaharibiwa. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemchemi za maji. Na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga, yani uchungu. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Kwa maana nyingine tena hapa nisaishe baadhi ya mafundisho ambayo tulikuwa nayo huko zamani, kwamba siku za mwisho watu watakuwa hawafi. Utatafuta mauti itakukimbia. Watakufa wengi. Ni pigo moja tu, watu watatafuta mauti itawakimbia, tutaliona hapa chini. Lakini hapa anazungumza habari za watu wengi kufa. Wako wanaoenda kuzimu na wako watakatifu wanaoenda wapi? Mbinguni. Mstari wa 12. Malaika wanne akapiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa, na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza, na mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku vivyo hivyo. Theluthi, theluthi, theluthi. Kisha nikaona nikasikia tai mmoja akiruka katikati ya mbingu akisema kwa sauti kuu, ole, ole, ole wao wakaao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti zisaliazo za malaika watatu walio tayari kupiga. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu malaika watatu wanaokuja mapigo yake ni mazito mno. Sura ya 9. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Hiyo nyota kumbe ni malaika. Ndio maana anasema naye. Tuko pamoja? Malaika wameitwa kama nyota kwa sababu anapokuja aking'aa anaonekana kama nini? Nyota inayoanguka. Tuko pamoja? Akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa juu ya anga, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi. Utatambua hapa si nzige wadudu, hawa ni roho. Ila kwa sababu wanatoka na kupaa angani, inakuwa kama vile nzige walivyokuwa wanavamia mashamba. Wakapewa nguvu kama walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. So unaona wale walitiwa muhuri kwenye sura ya 7 pale kwa ajili ya mambo kama haya. Na unaona wakaambiwa, kwa maneno mengine mbingu zinatawala mambo hayo. Wanaweza tu kwenda mpaka pale mbingu zinapowaruhusu kwenda. Tuko pamoja? Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi mingapi? Sio kipindi chote cha miaka 7. Ili ni pigo maalum ambalo lengo lake ni kutesa, sio kuua. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe. Siku hizo ni siku ngapi? Miezi 5. Nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji, walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii za chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari na farasi wengi waendao kasi vitani. Yaani ile krr, krr. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Ili haya maumbo yenyewe yanakutosha, ukiyaona yanakutosha kuzimia, ukiyaona tu unataka kuzimia. Alafu kumbuka hawa ni roho. Anasema nao wana mikia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Huyu ni pepo mkubwa juu yao, sio malaika wa mbinguni. Anasema jina lake kwa Kiebrania aitwa Abaddon, na kwa Kiyunani aitwa, analo jina lake Apollyon, yani mharibifu, ndo maana yake. Wale wa kwanza wamekwisha kupita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. I can't imagine siku hizo zitakuwaje. Na bado hapa bado hatujafika kwenye dhiki ile nzito kabisa, bado. Bado hii ni awamu ya pili tu ya mapigo. Na kwa kuwa ni roho, huwezi kufunga milango ukafanikiwa. Roho unaweza ukaizuia kwa milango. Uko kwenye gari, uko kwenye nyumba, haijalishi wewe ni rais, ni waziri, ni mtu tajiri, ni maskini, watakuuma tu. Sasa wangapi wameshawahi kuumwa na nge jamani? Nge anaumaje? Kama siafu? Kama nyigu? Nani anaweza kunieleza maumivu ya nge katika ninyi mlionyosha mkono? Yakoje? Hebu niambie yakoje maumivu ya nge? Si mmenyosha mkono? Ndivyo wanavyosemaga hivyo. Na wanasema yanadumu muda mrefu. Sasa fikiria kuume mfululizo mpaka yeye aamue kuondoka. Kwenye macho, masikio, everywhere. Siku ambazo ziko mbele, dunia inazisubiri ni nzito.
Malaika wa pili, mstari wa 13. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue hao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Hawa ni malaika wa kuzimu pia, kwa sababu malaika wa mbinguni huwa hawahitaji kufungwa. Unanielewa? Tuko pamoja? Na wako pale. Anasema wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi. Yaani hao malaika wanne wanaongoza vikosi vya rohoni. Hesabu ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao ni milioni ngapi? 20,000 mara 10,000 ni milioni ngapi watakatifu? Milioni 200. Na anasema nalisikia hesabu yao, yani ni majeshi hayo milioni 200 ya rohoni, wamepanda farasi wa rohoni, wanaendea wanadamu. Tunajuaje ni wa rohoni? Sikiliza wanavyosema. Hivyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu. Nao waliokaa juu yao wanadirii kifuani kama za moto na za samawi, yani blue, na za kiberiti, yani salfa. Na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti. Moto na moshi na salfa. Salfa inawaka. Unajua kiberiti kile ni madini ya salfa. Tuko pamoja? Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao. Maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa nayo wanadhuru kwa hiyo. Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kunena kuenenda. Wala hawakuhutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao. Huyu ni malaika wa sita, theluthi ya wanadamu. Jeshi ambalo huwezi kupigana nalo kwa kutumia bomu, maana ni roho. Huwezi kupigana nalo kwa kutumia kitu chochote. Sasa nitamaliza, niruhusu nimalize sura ya 10, alafu nitagusa kidogo sura ya 11 inayoendana na sura ya 10. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia zile ngurumo zikatoa sauti zao. Anaposema ngurumo manake akalia, yani kulia pale sio kulia machozi, maanake ni kusema kwa sauti kuu. Tuko pamoja? Na akasema kwa sauti ya ngurumo, alisema maneno yanayoeleweka. Ndio maana Yohana anasema hata ngurumo saba, yani uko kusema kwa njia kwa sauti ya ngurumo, zilipotoa sauti zao na ilikuwa tayari kuandika. Kwa lugha nyingine walisema maneno yanayofaa kufanya nini? Kuandika, sio ngurumo tu, ni kusema maneno kwa sauti ya ngurumo. Lakini alipokuwa anaandika Yohana, na hii ndio inakuonyesha kwamba kitabu hiki kimeletwa kwa usimamizi wa kiungu kama vitabu vingine vyote vya Biblia. Anasema, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Katika wanadamu waliowahi kuwepo duniani, anayefahamu hayo maneno ni Yohana aliyesikia peke yake. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kulitokea mtu huko Marekani ambaye mwanzo alikuwa ni mtu mwenye huduma nzuri sana na ni mtu sahihi kabisa, lakini bahati mbaya sana alikuwa hana mizizi ya ufahamu wa rohoni, na ni hatari sana mtu kutokea mwenye kutumiwa na Mungu kwa karama za roho alafu hana kina cha ufahamu wa maandiko. Ni hatari sana, maana anapotesha wengi. Hata mafundisho ya imani potofu tulionayo Tanzania yalitokana na mtu mmoja, sitaki kutaja jina lake, mashuhuri sana.
Aliyekuwa anatumiwa na Mungu sana kwa ishara na ajabu na muujiza, lakini hajui maandiko. Mara anasema mpinga Kristo ametokea Italy, mara anasema hii imetokea, ndio huyo alipropagate mafundisho haya, mara utaokoka kwa damu yako mwenyewe, ndio huyu. Na sisi tukameza nyakati hizo. Huyu mtu naweza kutaja jina lake, huyu aliye wa sura hii ya 10 hapa, kwa sababu ni mtu wa siku nyingi, anaitwa William Marion Branham. Wangapi wamesha kumsikia? Yeye alichukua imani iliyoanza mwanzo wa ule uamsho wa Pentecost. Ilikuwa inaitwa unity au oneness. Ilikuwa inasema Mungu Baba ndio huyo Yesu na ndio huyo Roho Mtakatifu. Siku hizi tunaita Jesus only. Akaipropagate, hakuianzisha ila yeye aliieneza. Na alikuwa na mafundisho potofu mengi. Kwa mfano alisema lile tunda Adamu alilokula lilikuwa zinaa, na Hawa alizini na nyoka, na amelaaniwa mwanamke, amelaaniwa kabisa, maana yake wote waliopo. Tena mwanamume anaruhusiwa kuoa tena na tena, lakini mwanamke haruhusiwi kuoa tena kwa sababu ya alifanya vitu vya kijinga vingi sana, vingi mno. Na mojawapo alisema haya maneno ya ngurumo saba Mungu amemfunulia yeye. Lakini kitabu hiki kinasema mtu akiongeza yaliyomo, Mungu atamuongezea mapigo hayo kule mwisho. Kwa hiyo maneno haya usiyatafute. Usiulize sasa hayo maneno alisema nini. Mungu amesema yalitiwa muhuri yasiandikwe, na ana sababu. Unajua kwenye kufasiri maandiko tunasema mahali aliponyamaza Mungu na sisi tunafanya nini? Tunanyamaza. Hatutafuti kilicho nje na maandiko. Hiyo ni presumption. Lakini mstari wa 5 unaendelea. Na hii kama nilivyokuambia inatuonyesha jinsi Mungu alivyokuwa anatawala ujumbe huu. Sio kwamba yaliandikwa tu hivi. Kila kitu kilichoandikwa hapa kimeruhusiwa kuandikwa na kisichoruhusiwa kimezuiwa. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, naye aliyeziumba mbingu na vitu vyote vilivyomo, na nchi na vitu vyote vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Anasema hakutakuwa na wakati baada ya haya. Maana yake nini? Hakutakuwa na wakati wa kusubiri, kwa lugha nyingine, kati ya hapo, kati ya isipokuwa tangu pale malaika wa saba anapopiga baragumu, siku za malaika wa saba ndipo siri ya Mungu itafunuliwa. Siri gani tutaisoma? Ndio maana nasema lazima tuende kwenye sura ya 11 kidogo, lakini tutarejea hapa baadaye. Ngoja tusome tumalize, alafu tutarejea kwenye hilo baadaye. Na sauti ile niliyosikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea yule malaika nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, na hicho nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitoa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu, na nilipokwisha kukila tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Hilo ndilo ambalo tumepewa kulifanya. Yohana alipewa kulifanya, nalo tumepewa kulifanya, na ndilo litupasalo kwa habari ya kuendea hiyo siri ya Mungu. Siri ya Mungu ni ipi? Hiyo aliyowahubiri watumwa wake manabii. Manabii walitabiri habari ya kuja kwa ufalme. Yaani lengo kuu, breki ya mwisho ya unabii wote, manabii wote, ni kuja kwa ufalme. Yaani Yesu kuja duniani na kusimika ufalme wa Mungu duniani. Yesu alipokuwa anatufundisha kwenye ile sala ya Bwana, moja ya mambo aliyotufundisha alisema tuseme nini? Ufalme wako uje, alafu Unajua hiyo maana yake nini? Umesha kujiuliza mapenzi ya Mungu yanatimizwaje duniani kama yanavyotimizwa mbinguni? Ni wakati ufalme utakuja hapa duniani. Anaposema ufalme kuja, hamaanishi tu ufalme kuja kwenye moyo. Hiyo ni hatua ya ufalme kuja. Maana unakuja kwenye mioyo kwanza kabla hujaja duniani. Tuko pamoja? Lakini anamaanisha kabisa ufalme wa Mungu kuwa huu wa duniani uje hapa, wa mbinguni uje hapa duniani. Labda ni introduce wazo moja la muhimu sana. Mungu aliumba dunia hii akaiweka mikononi mwa nani? Wa Adam. Ndiye aliyepewa dunia na vyote vilivyokuwepo. Ndiye mtawala wa dunia chini ya Mungu. Lakini unasoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6 pale anasema kwake yeye mnayejitoa nafsi zenu kwa watumwa wake katika kumtii mnakuwa watumwa wake. Na Petro anasema kwenye sura ya pili ya Petro wa pili pale, mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa nani? Shetani alikuwa ameangushwa duniani tayari wakati Adamu yuko hapa. So unajua maandiko yanasema shetani aliangushwa kutoka mbinguni. Wangapi wanafahamu hili? Na ukisoma Isaya maandiko yanasema aliangushwa mpaka kwenye pande za chini za shimo, yani kuzimu. Lakini yeye akijua ameangushwa mpaka hapo atakaposubiri muda wake wa kutupwa kwenye ziwa la moto, akajua Mungu amemuumba mwanadamu na amempa dunia. Namna ya kuudhuru moyo wa Mungu ni kumdhuru huyu mtu ambaye ni kipenzi cha Mungu, lakini pia ndio namna ya kuchukua ufalme wa dunia. Maana Adamu ndio mfalme wa nani? Wa dunia. Kwa hiyo akapita kwa mke wake. Alijua hawezi kwenda direct kwa Adamu akamshinda. Akapita kwa mke wake akamshinda, na mke wake akamshawishi mumewe, akala mti ule, akala tunda. Ni tunda halisi, sio kitu kingine. Tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Kitendo kile kilihamisha ufalme wa Adam kwenda kwa shetani. Na ndio maana Yesu alisema, yuaja mkuu wa ulimwengu huu wala hana kitu kwangu. Anaitwa mkuu wa wapi? Wa ulimwengu huu. Akamuita kwenye Waefeso sura ya 2, mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 akasema, akamuita Mungu wa dunia hii, amepofusha fikra zao wasioamini. Hakuwa na hicho cheo kabla ya kuanguka Adam. Na cheo hicho ni cha kipindi. Ni kipindi kipi? Kipindi kile cha Adamu. Adamu wa kwanza alikuwa na kipindi chake hapa. Alikuwa atawala hapa mpaka kipindi fulani. Inaitwa Adam's Lease. Ni kipindi cha Adam. Na mashetani wanajua wana kipindi cha kutawala hapa. Ndio maana walimwambia Yesu alipokuwa hapa duniani, acha tuna nini nawe Yesu Mnazareti, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Wanajua wana muhula wao. Sasa tangu ufalme wa dunia umeangukia mikononi mwa adui, mwanadamu ameteseka. Na wanadamu wanaotawala duniani, nyuma yao uko ufalme usioonekana wa giza. Tukifika kwenye sura ya 12 na 13 tutazungumza hili zaidi. Kwa hiyo unakuwa ni ufalme wa wanadamu, lakini pia ni wa shetani. Anatawala through wanadamu. Tuko pamoja? Kwa sababu hiyo wanadamu wana hali ya kuugua, na sio wanadamu tu. Sizungumzi kuugua magonjwa, yani ile kugugumia kwa sababu ya hali ya anguko na utawala wa shetani. Sio wanadamu tu, hata viumbe vya asili. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 anatuambia vinaugua pamoja, vikikutazamia kufanywa wana. Maana wana wa Mungu watakapofunuliwa wenyewe vitaingia kwenye uhuru wa watoto wa Mungu. Anazungumza habari za sisi tutakapokuwa tumekwisha kombolewa mwili huu, tutakapokuwa tumebadilishwa mwili tukaja duniani, viumbe vya asili navyo vitatolewa katika uharibifu wa utumwa wa Adam. Ndio maana Biblia inatuambia kwenye kipindi cha miaka 1000 hata wanyama, uhasama uliomo kati ya wanyama na wanyama utaondoka. Mwanambuzi atachunga na chui. Mtoto atacheza kwenye tundu la nyoka. Simba atakula majani kama ng'ombe. Yaani Yesu atakapotawala hapa kutakuwa hakuna mtu anayekula nyama, hakuna mnyama anayekula mnyama mwenzake. Hakuna uadui wowote. Hata wadudu ukipanda, sisi of course hatutahusika kupanda, tutazungumza tutakapofika kwenye sura ya 20. Lakini wale watakaokuwa wanapanda hawahitaji kutia dawa.
Kwa sababu kuna wadudu wanaharibu. Hakuna kitu kilichokuwa kinaharibu. Dunia inarudishwa kwenye kipindi kile cha miaka cha kabla ya Adamu kuanguka. Tukiwa na hilo, nataka kuonyesha kwa nini anasema siri ya Mungu hapa. Rudi nyuma kidogo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 ili nikupe uthibitisho wa kimaandiko wa kitu tunachozungumza hapa. Sura ya 3, Petro anawahubiri Wayahudi wenzake. Anawaambia kuanzia mstari wa 19, anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake nani? Maana yake anazungumza habari za utawala wa miaka 1000, kwamba Bwana atakuja hapa na tutaburudishwa. Tuko pamoja? Apate kumtuma Kristo Yesu mliowekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya nini? Vitu vyote, restoration of all things, kurudi kwenye hali ya kabla ya anguko, zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asisikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam. Na manabii wangapi? Sema tena, wangapi? Wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yao, wote walionena wamehubiri habari ya siku hizi. Zipi hizo za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana? Rejea sasa kwenye Ufunuo ukiwa na hilo, sura ile ya 10 mstari ule wa 7. Ukiwa na hilo, twende tusome tena mstari wa 7. Isipokuwa, yani hakutakuwa, anasema hakutakuwa na wakati tena baada ya haya. Yani hakutakuwa na wakati wa kutimizwa hiyo siri ambayo Mungu aliwahubiri watumwa wake manabii, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Tumesema manabii wametabiri habari ya ujio wa mfalme. Na sasa tuangalie huyo malaika wa saba akipiga baragumu nini kinatokea. Sura ya 11 mstari wa 15. Hii ndio tutakayomaliza nayo. Anasema malaika wa saba akapiga baragumu, nini kikatokea? Pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Ufalme wa wapi? Kwa nini asemi wa mbinguni? Kwa sababu wa mbinguni tayari ni wake. Lakini ufalme wa dunia ndio ni mfalme wa dunia, lakini ufalme wa Mungu haufanyi kazi fuli hapa duniani. Sio kama unanielewa? Shetani ana access na dunia. Nani alimkabidhi? Adam. So unakumbuka shetani alimwambia Yesu kwenye yale majaribu, alimuonyesha miliki yote ya dunia kwa dakika moja, alafu akamwambia hii yote imewekwa mikononi mwangu, nami nimpa yeyote nitakaye, ukinisujudia itakuwa yako. Sasa unaweza kusema lakini hii iko mikononi mwa Mungu, mbona Yeremia anasema dunia ni yangu na mimi nawapa kama watu kama nipendavyo, nipendezavyo? Adui ana access nayo. Unanisikia? Ingelikuwa anasema uongo kwamba hana uwezo wa kumpa, lisingekuwa jaribu, maana Yesu angefahamu. Unanielewa? Kwenye sura ya 13 ya kitabu cha Ufunuo tutakuta imeandikwa hivi. Yule mnyama yule joka akampa kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Ya maana yake kiti cha enzi maana yake ni ufalme. Akampa ufalme juu ya mapepo, akampa ufalme juu ya dunia. Anapokuwa mfalme wa dunia amepewa na nani? Na yule joka. Yule joka ni nani? Niambie, ni nani yule joka? Ni Mungu? Ni shetani? Kwa maneno mengine, kile alichokikataa Yesu kwenye majaribu yake, mpinga Kristo atakipokea. Na ndio maana watu huenda siku hizi kwa Freemason na hizi secret society kutafuta ukubwa, kutafuta mali. Wanapewa hawapewi? Wanapewa, lakini wanauza roho zao.
Lakini anapopiga baragumu ya saba, mbinguni wanasema ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu. Maana yake ni nini? Baragumu ya saba ni alama ya kinabii inayosema siku za malaika huyo wa baragumu ya saba zikiisha, Yesu anarudi. Ufalme wa dunia utakuwa wa nani? Wa Mungu na wa Kristo wake. Kitabu cha Daniel kinatuambia, tumezungumza habari za manabii kutabiri habari mambo haya. Kitabu cha Daniel sura ya 2 na sura ya 7 vinatuonesha habari za kuinuka na kuanguka kwa falme ambako kutahitimishwa na ufalme usio na mwisho wa Kristo. Unakumbuka ile sanamu ya Nebukadnezar? Ilikuwa na kichwa cha dhahabu na mikono na kifua na mikono ya fedha, tumbo na kiuno ya shaba, miguu ya chuma na nyayo shaba, chuma na udongo matope. Na alipofasiri Danieli alisema kichwa ni Daniel, ni Ubabeli, ni yule Nebukadnezar. Tuko pamoja? Lakini ufalme uliofuata ni Umedi na Uajemi. Mikono na mikono miwili, mikono miwili na kifua. Ilikuwa Umedi na Uajemi kama ilivyo Tanganyika na wapi? Zanzibar. Kiuno ilikuwa ni ufalme wa Uyunani na miguu miwili ni Rumi, lakini kwenye nyayo ni Rumi itakayofufuka, tutakutana nayo baadaye. Kwenye sura ya 7 anazungumzia falme zile zile, Babeli, Umedi na Uajemi, Uyunani, lakini hawa wote hawa wamekwisha kuondoka. Na Danieli anaonyeshwa hapo akianzia kwa Babeli, sio kama ndio mwanzo wa tawala za dunia. Kulisha kuwepo mbili huko nyuma. Kabla ya Babeli, dola super power ya dunia ilikuwa ni Ashuru. Na kabla ya Ashuru, super power ya dunia ilikuwa ni Misri, ndio ya kwanza. Super power za dunia, usizungumze super power kama wanavyosema Marekani au wapi. Maana Marekani haitawali Tanzania wala Misri wala wapi. Inatawala tu kwao, ina influence tu. Tuko pamoja? Lakini ninazungumza habari za vichwa 7 vya dunia kihistoria, ambapo nyuma yake shetani amekuwako. 6 vimekwisha kutokea: Misri, Ashuru, Babeli, Umedi na Uajemi, Uyunani na Rumi. Bado cha 7, Rumi itakayofufuka, ambayo inatawaliwa na mpinga Kristo na jumuiya ya wafalme 10, tutaikuta huko mbele. Ndio maana kama hujui, ndio siri ya yale maneno. Yule nyoka hata ni yule mnyama pia, maana yule mnyama ni roho hiyo hiyo ya shetani. Ana neno kuwa na vichwa vingapi? 7 na pembe ngapi? 10. Vichwa hivyo ni historical empires ambazo ametawala through hizo. Lakini kwenye kila unabii huwa kuna clue, kuna kitu kinachomuonesha mtu hii hapa sasa ni wakati wa kufanyika. Kwa mfano, majuma 70 ya Daniel kwenye Daniel sura 9, Daniel anaambiwa tangu kuwekwa amri ya kujenga upya Yerusalemu kutokuwa na majuma 7 alafu 62, yote anakuwa 9, 69. Anaanza kuambiwa majuma 70, unaanza kuhesabu pale utakaposikia mfalme wa Persia, wa Uajemi ametoa amri ya kujenga upya Yerusalemu. Kwa hiyo swala la tangazo lilikuwa ni kama kugonga kengele hivi. Wanafunzi wanajua sasa ni saa ya kwenda kunywa uji au ni saa ya kwenda shule au saa ya kwenda darasani. Na hapa inajulikana malaika wa saba anapopiga baragumu, tunahesabu tu siku za malaika huyu zipite, Yesu anarudi. That's what it means. Tuendelee kusoma. Turudie tena mstari wa 11, 15. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Unakumbuka hakutakuwa na wakati baada ya haya isipokuwa siku za malaika wangapi? Wa saba. Mkinyamaza sana mnanionyesha kwamba sisi nimewachanganya. Wangapi wamechanganyikiwa? Nunua kile kitabu alafu usome taratibu ukitafakari ili vikuingie. Tuko pamoja? Mstari wa 16, na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vyao vya enzi, wakaanguka kifudifudi wakamsujudu Mungu, wakasema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, Uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutoa uweza wako mkuu na kumiliki. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu, na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na wa kuwaharibu waiharibuo nchi. Unajua lugha hii inazungumza jinsi ambavyo atakapokuja Bwana ili kuutoa ufalme wa dunia, kama Danieli alivyosema, jiwe likatoka mwambani lisilochongwa kwa mikono likaipiga ile sanamu, si ndio? Alafu likawa milima mikubwa likatawala dunia. Maana yake ni wakati wa watu kupewa thawabu zao, ndipo wakati wa watu kutawala, na ndicho kitu manabii wamesema. Alafu pamoja na hayo, hao wanaoharibu nchi, anazungumza habari za ufalme wa mpinga Kristo na watu wake, wataharibiwa. Wataharibiwa katika siku zipi? Siku za malaika wa saba, ambazo ni siku za mapigo ya mwisho. Kumbuka nilisema hivi, kila la saba, kila pigo la saba ndilo la awamu ya inayofuata, ndio inayofungulia awamu inayofuata. Muhuri ya saba ilifungulia awamu ya mapigo ya baragumu, tunakumbuka? Kwa hiyo ungeweza ukasema mapigo ya baragumu ni siku za muhuri ya saba. Wangapi wamechanganyikiwa? Tunaelewana? Alafu siku za mapigo ya mwisho ambayo ni yale ya vitasa ni siku za malaika wa saba. Tunaelewana? Kwa hiki kinachosoma hapa sio kwamba kinatokea saa hiyo, ila ndio tangazo kwamba siku za malaika huyu ndizo zimebaki. Baada ya hapo hakutakuwa na wakati tena. Baada ya hapo zikiisha hizo, ufalme wa dunia utakuwa wa nani? Wa Mungu wetu. Maana yake Kristo atashuka na ufalme wa mbinguni kuja wapi? Duniani. Kwanza sijui niulize, hivi mnafahamu Yesu anakuja kuwa mfalme halisi hapa duniani? Kwamba atakuwa mfalme wa dunia yote akitokea Yerusalemu. Na hilo ndilo manabii wamezungumza, kufanywa upya vitu vyote. Na ufalme huo tumesema, maandiko yanasema hauna mwisho, na kweli hauna mwisho. Kwa sababu hiyo miaka 1000 ni kwa awamu ya hapa tu. Baada ya hapo tunaingia mbingu mpya na nchi mpya milele na milele. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Na unaposikia sanduku la agano lake likaonekana, maana yake sheria zikafunuliwa, ili sasa kwa kuvunjwa kwake ziweze hukumu ziweze kutembea. Are we together? Anasema kukawa na umeme, yani radi, yani ule kile kimulimuli cha umeme kile cha radi, na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Vitu hivi huwa ni ishara ya ghadhabu ya Mungu. Sasa kesho tutazungumzia mstari wa kwanza mpaka wa 14 wa sura ya 11. Alafu tutaanza kuona sasa kuanza kwa hizo siku za malaika wa saba, ambazo ni siku zile za mwisho, ni ile miaka 3.5 ya mwisho. Sura ya 12 inatuambia maandalizi yake, kitu kinachotokea huko juu mbinguni, kwa maana ya mbingu za pili na za kwanza. Alafu tutaona kwenye sura ya 13 kuinuka kwa mpinga Kristo na yule shetani akimpa mamlaka ya dunia awe mfalme wa dunia, na kuibuka kwa nabii wa uongo na matumizi ya namba 66 na mauaji yatakayofuata baada ya hayo. Tunatamani kesho tufike mpaka sura ya 16 ili Ijumaa tumalize sura ya 18, 19 na 20, kwa sababu nataka tuzungumze sana kwenye sura ya 20. Nataka tutazame vizuri hicho kipindi kinachoitwa cha miaka 1000, tuelewe sawa sawa, ili Jumapili Mungu akitujalia tumalize na zile sura tamu sana za 21 na 22. Naomba uandike swali lako. Lakini huko tunakokwenda, ninachojua ni kwamba huko tunakokwenda maswali mengi ambayo tayari unayo yatakuwa yanajibiwa. Na kama kile kitabu unacho kisome taratibu. Nina experience na mafundisho haya, maana nimeshafundisha mara nyingi miaka mingi. Ukisoma, ukijifunza kwa wingi, vile vilivyokuwa mafumbo vinakuwa clear. Mimi naona navizungumza hivi kwa sababu nivisema mara nyingi. Lakini shauku ya Mungu ni hii.
Wewe pia unatakiwa uvifahamu kwa wingi sana. Ngoja nikwambie siri ya kufahamu unabii ni kujua Biblia kwa kina na kwa upana. Maana unabii uko kama puzzle. Umeshawahi kuona kile vile michezo vya watoto, unakuta labda kumechorwa simba au chui au nyumba, alafu kuna vipande vya draft draft vimevurugwa, unatakiwa uvisogeze sogeze mpaka itengeneze picha kamili. Ndivyo kama unabii ulivyo. Kuna vipande vingi vingi pale pale pale, unatakiwa una picha kubwa na pana uweze kuvipiece together upate picha kamili. Lakini kama una mfinyu wa kuelewa maneno ya Mungu, ndio hivyo unachukua andiko moja unaruka nalo unatengeneza heresy. Mungu atusaidie. Hebu tusimame tumshukuru Bwana. Sisi tuliopata fursa ya kuwa watoto wa Mungu, kuwa sehemu ya ule ufalme kwa wakati huu. Kwa wakati huu. Na Mungu anisaidie mimi na wewe ili kwamba tusiwemo kabisa, asiwemo kati yetu mmoja ambaye unyakuo ukitokea ataachwa.